Okay.
Tutegemee.
Limeshajulikana.
Hapana, halijajulikana, tutegemee, ila litakuja kujulikana.
Okay. Ndio.
Nafikiri kuna watu wengi wananifuatilia kwenye mitandao, tutalipromote, tutalitangaza na tutajua kwamba tunafanyaje, tunaanzia wapi na tunamalizia vipi.
Alright. Ndio. Wimbo ulioimba na Ambwene Mwasongwe unaitwa Ni Yeye.
Unaitwa Ni Yeye.
Wape ladha watu basi ya Ni Yeye kidogo, isikie vocal hii hapo.
Ni yeye, usimsubirie mwingine.
Simsubirie mwingine wewe.
Yesu ni yeye, usimsujudie mwingine.
Acha kusujudu wengine.
Ni yeye, usimsubirie mwingine.
Unamsubiri nani?
Yesu ni yeye, usimsujudie mwingine.
Unamsujudu nani sasa? Ni yeye tu. Unakaa unasujudu sujudu, unavisujudu sujudu vitu vinakupasua roho. Lakini ukiacha ni yeye, mtu anaona huyu anamwimbia mpenzi wake nini? Ni yeye. Yaani usingemtaja Mungu pale. Usimsujudie mwingine, ni yeye.
Anaweza akahisi ni yeye.
Kwa sababu hata ilivyokuwa inatoka zile teaser likatoka bango tu ni yeye.
Ni yeye.
Sylvia Mwangunga akasema he, afu Ambwene.
Hapo wanamuona Sylvia, hapo wanamuona Ambwene.
Sema he tena.
Ni yeye tena.
Waimbaji wabunifu.
Sasa tulivyokuwa tumemaliza kushuti na kaka Ambwene.
Ndio.
Mungu ambariki sana yule mtumishi.
Sawa sawa.
Tulivyomaliza kushuti, yeye ni mwimbaji wa muda mrefu na ni mtunzi, ni mtu anaandika, ni mtu anajua, yani mtu anaelewa, yani ni muelewa niseme.
Ndio. Ndio. Safi sana.
Sasa akaniambiaje? Akaniambia, nikamwambia bro, nataka kutengeneza posters kwa ajili ya kuitangaza nini huu wimbo. Akaniambia angalia usije kaandika wimbo ni yeye. Yaani wimbo bado hatujaupa jina.
Akakupa angalizo.
Angalia usije kaandika wimbo ni yeye.
Ndio.
Nikamwambia bro, wewe mwenyewe tayari unajua wimbo unaitwa, lazima tu utaitwa ni yeye.
Sawa sawa. Unafikiri tutapakwepa?
Basi tukaishia kucheka, ikawa imeisha.
Bwana
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni wimbo ambao Mungu ametupatia, ni wimbo ambao umetembea, umefanya vizuri ya na wasikilizaji au waliotazama, watazamaji wanalishuhudia hilo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tutafanya hiyo kitu leo hapa.
Yeah. Sawa kabisa, na tutaenjoy kweli kweli, manake una uimbaji wako wa kipekee, una sauti yako, sauti yako fulani hivi ya kipekee sana.
Najaribu kuitengeneza iwe nyembamba kidogo, naona nashindwa.
Wow, tusimamie hapo.
Hivi inawezekana?
Iwe nyembamba uende wapi? Unataka nini yani?
Eti
Tulia na sauti yako. Hapo ndo penyewe. Mambo ni mazuri kweli kweli jamani. Huyu ndo Sylvia Mwangunga. Tuko naye hapa. Lakini umeachia EP ambayo inaitwa Maji ya Uzima.
Maji ya Uzima.
Ziko takriban nyimbo ngapi mule ndani?
Kuna nyimbo 6.
6.
Yes.
Unaupenda upi wewe?
Zote.
Kweli. Hivi unaweza ukapenda wote?
Napenda nyimbo zote. Japokuwa wasikilizaji kuna nyimbo zao huwa wanasema, yani mimi katika zile 6 na upenda huu, yani kuna wimbo unaitwa Burudani na upenda sana.
Huu. Okay.
Mwingine anakuambia yani kuna wimbo unaitwa Nimekubali na upenda sana.
Hatari sana. Ndio, ndio.
Yani mwingine hivyo.
Okay.
Kwa hiyo
Binafsi kwenye mahesabu yako kule TikTok, na YouTube, Boomplay, wimbo upi ambao umeongoza zaidi kwa kuweza kufuatiliwa kwenye EP yako?
Burudani.
Burudani. Song moja matata sana hiyo. Mwenyewe unaielewa. Hebu tupe burudani kidogo hapa na mtazamaji kidogo apate burudani.
Burudani siwezi kuimba hapa.
Unaimba wapi?
Burudani, mtazamaji, naomba nenda tu YouTube, andika Sylvia Mwangunga, utaupata wimbo unaitwa Burudani. Wimbo wenyewe tu unaitwa Burudani.
Asante. Hatari kweli kweli.
Yeah.
Sawa, zote unaandika mwenyewe.
Yes.
Okay. Akitokea mtu akakuandikia wimbo unaweza ukaimba?
Nitaimba ndio.
Okay. Na umewahi kuwaza kufanya kazi na msanii wa secular?
Imani yako ikuokoe, njoo kwa Yesu, laana zitoke, baraka uzima uvipokee.